Siraj zungusha ile kona juu kwenye nafasi lakini kwenda kuweka bao, anatangulia Kogalo. Ni Gor Mahia kupitia nahodha wake Mike Kibwage anawapa bao la kutangulia kwa mpira wa kona ambao umepigwa ndani. Walinzi wa APR wakiwa wamezubana kwenda kumalizia tena mpira wa pili. Hilo ni shangwe si la mashabiki wa Gor Mahia, ni shangwe la wapinzani wakubwa wa APR Rayon Sports ambao wanashangilia kwa nguvu kubwa kuona APR wananing'inizwa bao moja. Alifanya kazi nzuri kipa, lakini mpira ukwenda mbali, akamalizia pale pale nahodha wa kikosi Kibwage kuwapa bao la kutangulia. Haya, Paul Okoth anazunguka, Po anaingiza pasi ndani, lakini anakaa vyema Yunusu. Dauda Seidu anapoteza mpira ambao anakuchukuliwa tena, wanaondoka tena Kogalo. Patrick Essombe, bao la pili. Patrick Essombe anawaandikia Kogalo chuma kali kweli kweli. Patrick kwa shuti kali ambayo anashindilia. Rayon Sports wapo kwenye kilele cha furaha kuona APR anapitia matatizo. Chuma ya pili inafungwa, wakifanya kazi nzuri sana Gor Mahia ndani ya muda mfupi wanaandika chuma mbili. Mashabiki wa APR wametulia, macho yanawatoka, hawaamini kuona machampion wa ligi kuu ya Rwanda wapo kwenye mateso makali. Aliruka Elnan Suluane, mpira ambao aliukosa mlinda mlango huyu kutoka Msumbiji, na ngome inajaa ndani ya neti. Timu kutoka kwake kabisa Rwanda ikiwa nyuma kwa mabao mawili. Sarifu Sirengo inavushwa pasi, anaingiza pasi chini chini kwenye nafasi ya bao la tatu. Striker mkali kabisa, ingizo jipya la Gor Mahia msimu huu, amesajiliwa hivi karibuni. Paul Okoth anakwenda kukamilisha bao la tatu kwa upande wa Kogalo. Rayon Sport kama ilivyo kawaida, kufurahia matatizo ya APR ni jambo la msingi zaidi kwa upande wao. Paul Okoth anakamilisha kazi nzuri ambayo inatamalizwa na mlinzi wa kushoto Brian Onyona, anapiga pasi ya chini chini na mpira ambao anaukandamiza kwenda kwenye neti za Enan Siluane. APR kwenye matatizo, Gor Mahia kwenye furaha. Gor Mahia 3, APR 0. Pambana kwenda kuficha ule mpira, jaribu kuweka pasi ya kisigino, mchezaji wa APR anapita nayo pale pale, Hakim Kiwanuka analala na kuchukua ule mpira, mlinzi wa kati vyema kabisa, anageuka Frank Odhiambo. Odhiambo Frank. Haya, inapigwa tena pasa kutambaliza Sarifu Musa. Sarifu anamwacha mtu, anafanikiwa kuingia nani? Sarifu Musa anatoa pasi, weka chuma kingine. Yalianza mateso makali sana kwa mlinzi wa kushoto, aligeuzwa vibaya mno Jiribe kabla ya kukamilisha shambulizi vyema kabisa Lesley Otieno. Sarifu Musa mtu hatari, amemgeuza mtu vibaya vibaya pembeni. Jean Jiribe anaweza kulala akimwota Sarifu Musa, akaona mang'amng'ao mazito mbele yake namna ambavyo amemfanya Sarifu Musa Sirengo. Tazama namna ambavyo ameondoka, alimgeuza kama chapati kwenye kikango, akaondoka kacha pasa kutamaliza mpira ambao umekamilishwa vyema kabisa na Lesley Otieno anayeandika bao la 4. Otieno ni usajili mpya kwa upande wa Gor Mahia.
Usajili unalipa kwenye michuano ya Kagame Cup dhidi ya bingwa wa Rwanda. Bingwa wa Kenya anatamba mbele ya bingwa wa Rwanda. APR 0 Gor Mahia 4. Jaza mpira wa kona kwenye nafasi, andika bao lingine, bao la tano. APR wanaruhusu bao la tano. Kipa makosa yake yanamfanya aombe msamaha. Alishindwa kamata ule mpira ambao ulimtoka na kumkuta Ebenezer Assifuah, nyota ambaye ameingia muda mchache uliopita na anaandika bao la tano. Kogalo kwenye kilele cha furaha. Kogalo wanawapa matatizo makubwa sana APR. Unamtoka ule kipa, mpira ambao haukukaa kwenye mikono yake na anaumaliza Assifuah kwenye neti za APR. 5-0.